Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema na mwaminifu, sante na shukurani. Ni saa ya kula, ni saa ya kusikia neno lako, ni saa ya uhitaji mkubwa katika kusanyiko hili kupokea neno. Tuna njaa ya neno, tunahitaji kula. Baba, mtumishi wako umemwandaa. Sante kwa ajili ya yale ambayo umempa kwa ajili ya kunena na kanisa. Tuko tayari kusikia, tuko tayari kupokea. Baba, katika jina la Yesu, mahali hapa tunamwalika Roho wako Mtakatifu akitufunika wapokeaji, akimfunika mnenaji. Mahali hapa kila moja akachukue iliyo sehemu yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba haya nikiamini. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana amekuwa mwema, ameweza kutufikisha tena nyumbani mwake siku ya leo. Nashukuru pia kwa ajili ya mchungaji na wachungaji wote pamoja na viongozi wa kanisa. Kwa pamoja naomba tuingie kwenye maneno ya Mungu bila kupoteza muda, na ujumbe wetu wa siku ya leo unasema kujawa na maarifa ya Mungu. Linamaanisha nini? Tunaweza tukawa na tafsiri nyingi sana, lakini mimi nimeamua kutafsiri ni kuwa katika viwango vile vinavyostahili au vinavyotakiwa. Tunaposema kujawa na maarifa ya Mungu ya kiungu, ina maana umejawa na maarifa katika kiwango kile ambacho kinastahili, ambacho Mungu amekiweka. Kama ni unatakiwa ujae katika kilo ngapi au katika lita ngapi, katika vyovyote vile viwango ambavyo Mungu anavitaka tuwe navyo, ndivyo ambavyo tunatakiwa tufikie katika maeneo hayo. Na Biblia imeeleza katika maeneo mengi sana kwamba tumjue Mungu katika kina, katika marefu, katika mapana, tuweze kumjua Mungu ili tuweze kumlingana yeye. Na mahali pengine Biblia ikasema wazi, au Yesu akasema, mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu. Maana hapo sasa kuna uwiano, yaani kama ni maarifa aliyokuwa nayo Yesu na sisi tunakuwa nayo. Anasema kisha ombeni neno lolote kwa Baba yangu au kwa jina langu, naye amesema atatenda. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia au kujifunza habari ya kujawa na maarifa ya kiungu. Andiko letu la kwanza tunakwenda kujifunza katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ile 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Amini wote tumepata, na nitakwenda kusoma kwa haraka na utakuwa unafuata au unanisikiliza. Naamini wote tumekuja na Biblia. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13, Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana arusini. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Ni maneno ambayo yamkini umeyasikia muda mrefu sana, umeyasikia kwa nyakati tofauti sana juu ya wanawali hawa 10 ambao wanatofautishwa katika makundi mawili. Watano wanaitwa wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Neno limetamka hivyo hivyo kwamba ni wapumbavu, na wengine wametamkwa kama wenye busara, au tungesema wenye maarifa au wenye uelewa kwa lugha nyingine. Watu hawa 10 wote wanafanana kwa sifa kadhaa, lakini hawafanani kwa sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, wote waliitwa kwamba nendeni Au walichaguliwa kwamba kazi yenu itakuwa kwenda kumlaki bwana harusi. Wote 10, wenye busara na wale wapumbavu, wote 10 walikuwa katika kundi ambalo naweza nikasema limechaguliwa, limeteuliwa. Leo hii kwenye harusi tungesema basi wale maids wanatangulia mbele ya maharusi, si ndio? Wanashika taa, wanashika maua, wanashika vitu gani kwa ajili ya kutangulia kuwapokea maharusi au yes, kama kwenye ukumbi tunasema sasa wale waingie, baadaye maharusi waweze kuja. Kwa hiyo wote 10 waliteuliwa au walichaguliwa. Kwa hiyo hiyo ni sifa ambayo inawakutanisha wote kwa pamoja. Lakini sifa ya pili, kama unaandika, wote walikwenda na taa. Yaani wote 10 walikwenda na taa. Jambo la tatu, wote walikwenda na mafuta. Kwa hiyo sifa nyingine, wote walisinzia bwana harusi alivyochelewa. Wale wenye busara na wale wapumbavu wote walisinzia. Wana tofauti mkubwa unaanza kuonekana hapa baada ya kutolewa taarifa kwamba bwana harusi anakuja, sasa nendeni mkampokee. Biblia haijasema kwamba alivyokawia alikawia kwa muda gani, kwamba labda walijiandaa saa 1 ikafika mpaka saa 10 ya usiku labda ndio bwana harusi anakuja. Imesema alikawia. Kwa hiyo alivyokawia, hawa taa zao yamkini walichukua lita 1 au ilikuwa lita 2 zipo kwenye mafuta na kwenye taa, zikaisha kabisa, mpaka inafika muda bwana harusi anakuja, hawana chochote, mafuta yamekwisha. Hawa watu watano wapumbavu, kwanza hawakuweza kuyatambua majira. Kama unaandika, jambo la kwanza, hawakuweza kuyatambua majira. Jambo la pili, hawakuwa na maarifa. Nitaelezea. Ya tatu, hawakuwa na akiba, tunaita reserve. Hawakuwa na akiba. Vitu vitatu tunavyo. Sasa tunamaanisha nini tunaposema kujawa na maarifa ya Mungu au ya kimungu? Tunapokuwa na maarifa ya Mungu, namba moja, tutaweza kuyatambua majira, kwamba tupo katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba siku, saa tusiozani Bwana Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, tutakuwa na maarifa ya kimungu. Sasa tutajawa na maarifa ya kimungu kwamba kama Yesu anarudi wakati wowote, atanikuta nina nini? Atanikuta nimeshika nini? Atanikuta nikiwa na nini? Ndio maana Yesu akasema ataikuta ile imani aliyoiacha, yaani atakuta ule wokovu ambao uliukubali au ulimpokea Bwana Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la tatu, tunapozungumzia habari ile ya akiba kwetu sisi, je, wewe binafsi unayo akiba ya kutosha wakati unamsubiri Bwana Yesu? Tunayo akiba ndani yetu. Tunayo akiba ya maneno ya Mungu ndani yetu. Pale ambapo tunapata changamoto, pale ambapo jaribu limekuja ndani yako, unalo neno la kumwambia shetani kwamba toka, nimefahamu njia zako, kama Bwana Yesu alivyoweza kumjibu shetani kwa ujasiri kabisa baada ya maombi.
Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.